So ukiona pia vitu uelewi, tulizungumzia how to balance the show apparently yesterday. Ukiona vitu vielewi, achana na huyo mtu, achana na hivyo vitu, delete, block, say bye bye. It is for your own good. Life is so stressful right now. Life is very short. Financially, watu wako busy all the time. It's just work, work. I've been working 24/7, you guys. I'm doing a lot of things na maendeleo 24/7. And I need like to relax and calm my mind. Na wewe unatakiwa ku relax and calm your mind. So hautakiwi kuruhusu any distraction kwenye maisha yako ya ikutoe katika mstari. If you really want to be happy, find someone ambaye atakupa ile happiness from within, kuanzia ndani, kwenye nafsi, kwenye roho yako, kwenye maisha yako in general. Mtu ambaye atakufanya uwe unatabasamu na unafurahi na anakupa real love. Mwenye nuru na anayetabasamu na anayefurahi, you can tell. Hello, you can tell. You can tell in a way that ana nuru kwanza, ana glow wenyewe wanasema there is a glowing ambayo inaonekana pale. Lakini pia tumalizie guys kwa kusema kwa nini mapenzi yanakuwa watu wanaangalia sana fursa. Why watu wanaangalia sana fursa kwenye relationship right now? Mtu anakuja kwako au wewe unaenda kwa mtu knowing kuna vitu ta benefit, na benefit kwenye njia zipo, na benefit in a way that unajua yule mtu ana maisha, nikienda nita benefit maisha yake, nitakuwa sina shida ndogo ndogo, nitakuwa nalala sehemu nzuri, nakula vizuri, ana connections, kanyota katawaka. Hiyo ni fursa. Au mtu anakuja kwako leo, kesho, kesho kutwa, really trying to get to know your people, to connect with them kwa sababu ya faida zake binafsi, either business wise za kibiashara au faida za wanaita network marketing, you understand, kwa ajili ya kufanya vitu vyake. So the world is in a better place, yes, but the world with love, love is so complicated kwa sababu watu wanakuja kwa style ya fursa katika mahusiano. Avoid kuuliza au kuomba vitu kwa watu unapokuwa kwenye mahusiano. Avoid kumwomba mtu hela unapokuwa kwenye mahusiano. I rather ask my boss to give me money, or work hard on myself and get the money, or Freddie Wincheberi give me the money, or sijui my brother Maulid Kitenge to help me donate my charity events, or people that you call a bloodline or a brotherhood to help you, or the sisterhood to help you, kuliko kwenda kumuomba mwanaume au mwanamke hela kwa ajili ya fursa hiyo, kwa sababu at the end of the day guys, ile ni jasho la mtu. If you use this person on a daily routine, itakuja kukutokea puani, wanasema.
Lavidavi.